Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sheikh Muharram, wewe ndio unaitwa bwana, unasubiri wewe ndio umekwamisha hii safari. Allahu Akbar. Mama na bibi na wale familia ya Bwana Ishaq, nyinyi mtakuwa ndio wenye kufuatia. Tafadhalini simameni ili mwe nyuma yao. Kwa hatua ya awali nitamalizia kwa wageni wetu rasmi.
Karibu.
Wageni wetu Ustaz nani wake leo kama ustaz kule tunamjua kama Lava Lava. Sasa ustaz
No, tuko mbele sana mwanangu.
ndio kusikia siku moja anasoma Suratul Mulk bwana. Ustaz nani? Ustaz Abdul.
Sana wanazingua.
Basi Ustaz Abdul na timu yako inshallah, na nyinyi mtakuwa nyuma ya hawa. Hello, hello. Naomba wasinyanyuke ambao sijawataja. Twende kwa utaratibu huo. Chakula kipo kingi sana, lakini lazima utaratibu ufuatwe. Lazima utaratibu ufuatwe. Naam, Sheikh Saka. Imependeza sana. Chukua cha kwako na cha bibie. Mashaallah. Naomba wapakuaji twende kidogo kwa tuko wengi. Sasa tukienda taratibu sana inaweza ikaleta shida.
Anaitwa Santos Mtumbaya. Bado kuna picha yangu moja sijaiona.
Sheikh Muharram utakuja kunisawazisha baadaye. Tumeambiwa wanaume ni viongozi wa wanawake, lakini pia sisi tuna huruma nao. Wakati mwingine inakuwa tunajipeleka mbele, sema rijalu qawwamuna ala nisaa. Sasa hii kilugha hapo uje utusaidie hapo. Imekusudiwa nini? Kweli kwenye kula kweli au vitani tu? Wapakuaji kwa haraka haraka inshallah. Ambaye sijamnyanyua tafadhali asinyanyuke kwanza. Tusiharibu utaratibu. Tutakwenda taratibu taratibu taratibu. Kwa tangu saa 7 hapa, saa 6, saa 7. Sheikh Suleiman, naomba kwanza niwalete madada hawa. Tangu saa 6 tuko nao, alafu watafuata wanadada hawa hapo. Jiandae na nyinyi msimame mwende pale. Madada nyinyi. Naam, simameni. Hii timu hii hapa ambayo tangu saa 6 ipo hapa. Naomba isogee pale.
Santos.
Kwa haraka jamani, kwa haraka.
Wapakuaji tufanyeni haraka haraka kidogo. Mkono uchangamke changamke, tupo wengi sana. Kuna kijiji cha Balaghu hapa kijanyuka bado. Sheikh Nyao ana jambo lake mwaka huu.
Sasa mlitwa mkale mnapiga picha.
Tasema wale mabingwa wale wa mara tatu wale. Siwataje maeneo kama hapo. Taharibu hadhara. Watu wanataka wastaje leo. Ala. Amempa mtu wiki huko. Naam. Maelekezo kutoka kwa catering inayotuhudumia inasema kwanza, ukipenda chakula basi viongozi wao hapo pale utapata taratibu za kuwapata wao. Lakini la pili, wanaomba na kazi kubwa. Basi inshallah tukaeni chini. Madada wa Balagha kaeni hapo mlipo, kaeni chini. Vijana tukaeni chini. Jamani, kila mmoja achukue nafasi yake. Tuna ratiba za kumalizia hapa. Ishaka na Dalil, tulieni watu kwanza watupishe, ratiba nyingine ziweze kuendelea. Haya, inshallah tukaeni chini, tukaeni chini. Kila mmoja achukue nafasi yake kwa haraka sana. Muda umetutupa mkono.
Nani ngoja nikae nipige picha. Vipi minasia?
Wa Manzese. Haya, kina mama mmechoka, mmechoka kina mama, mmechoka. Basi ukiwaona waite waje. Haya, Wailala, Watemeke, wa Manzese, wa Kinondoni, wa Mikocheni, wa Magomeni, haya Kigamboni.
Tuliza macho. Kuna hawa wawili wanawachukulia wasichana wawili ambao wameshindwa kusogea hapo kwa sababu wana watoto. Naam, tusogeeni, tusogeeni.
Dati, nakuja mjomba.
Viongozi wa hii catering wapo hapa, tutakupa kontakti zao na kesho utawapata kwenye hafla yako yoyote. Sasa madada wa balaa, kuna nanyi naomba msimame, ungeni hapa. Naomba meza hii mbele yetu, tafadhali simameni na nyinyi muunge hapa. Na wana hapa msimame tuunge hapa.
Nini? Nao wasikae sana huko mbele.
Wapakuzi, kuna madada wawili hapa wana watoto, mmeombwa hivyo na ambao mmekataa. Sasa kidogo tuwe na ihsani kidogo. Naomba Faisal, utachukua sahani mbili na wewe mbele yako utachukua sahani mbili. Kuna maukti wawili wamekaa na watoto, hawawezi kutembea na watoto kuja huko kukaa kwenye mstari. Fanyeni ihsani kidogo ili nao wafurahie, wasijutie kuwepo hapa. Naomba Faisal na aliokuwa mbele yako Gaiga, tutashika sahani mbili, ni hao tu, ili waweze kuwahudumia hawa walioalikwa hapa. Sheikh Mziwanda leo kuna neno amenipa, nimeondoka nalo hapa. Anasema kualikwa sio kukodiwa, eh? Nalo lile. Kodi nyingine kualikwa kwingine. Kwa hiyo alialikwa lazima tumfurahishe kidogo. Naomba wasimamiwe hao madada wawili ambao wameshindwa kuja hapa, wasikatae hao wapakuzi. Wapakuzi hapo, ili zoezi letu lisizidi ndani ya saa nzima hii, dakika 35 tuwe tumemaliza jambo la kula.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.